Bei elekezi litakuwa ni 48,635 ikilinganishwa na 49,892 iliyokuwepo kwa mwaka jana. Na hivyo ukichukua ukienda moja kwa moja mikoa yote, mtaona kwenye kablasha ambayo nitakuwa nimewapa kwenye taarifa yangu ambayo nitakuwa nimewapa, lakini utaona kwa wastani mwaka jana bei elekezi ya urea ilikuwa ni 49,386, lakini sasa imeshuka na kuwa kwa wastani 48,070, na hivyo ukilinganisha na mwaka jana bei imepungua kwa shilingi 1,316. Kwa hiyo unafuu huu umetokana na hizi hatua ambazo tumezichukua. Sasa ndugu wanahabari, bei elekezi kwa mbolea zilizoingizwa na vyama vya ushirika kwa msimu huu mfuko mmoja utakuwa ni kama ifuatavyo kwa hivi vyama vyetu. Kwa upande wa DAP, bei elekezi kwa vyama vya ushirika itakuwa ni shilingi 50,000 kamili, haitazidi. Kwa hiyo nina uhakika viongozi wa vyama vya ushirika mtawafikishia wananchi pale pale kwenye chama chenu pale kwa shilingi 50,000, na kila mtu atapata mbolea yake pale. Tofauti na wafanyabiashara ambao wanazifikisha wanapeleka wakati mwingine mikoani, vinakaa mara zikae wapi, mara kwingine wakwambia hakuna mbolea. Hawa zinafika kwa wanachama kama vyetu itakuwa ni 43,500. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa jitihada zake ambazo ameendelea kuzichukua, na alituagiza Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba tunasimamia kuhakikisha pembejeo zinashuka ili wakulima wa nchi hii wapate unafuu. Kwanza mambo matatu alituambia tuhakikishe mbolea zinazokuja ni zile za viwango vinavyohitajika na ardhi yetu, na hilo tumelizingatia. Lakini alisema bei zipungue, na kama mnavyoona toka tumeingia, toka tumekuwepo madarakani, bei zimekuwa zinapungua mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri sana ambao kwa kweli tunamshukuru sana Rais kwa msimamo thabiti kabisa wa kuhakikisha kwamba bei za mbolea zinashuka ili wakulima wa nchi hii ambao ndio walio wengi basi waweze kupata mbolea kwa bei nafuu na waendeleze kilimo na uzalishaji wa mazao mbalimbali uweze kuongezeka. Na hapa kwenye jedwali mtaona baadaye tumejaribu kukokotoa na kuwalinganisha gharama za ushirika unapoagiza kupitia ushirika, lakini pale unapoagiza kupitia kampuni za watu binafsi ni gharama gani ambazo zipo, utofauti uko wapi. Basi haya yote yatakuwepo hapa na nyinyi mtapata fursa ya kuweza kuangalia. Lakini lingine mtaona sasa tofauti mfuko wa kilo 5 wa kilo 10, gharama zimekuwa ni kiasi gani kwa wakati huu. Hii yote itakuwepo kwenye taarifa yangu ambayo nitawapatia. Kwa ndugu wanahabari, ni matumaini yangu kwamba kupitia Wizara ya Kilimo na kupitia na serikali kwa ujumla, punguzo hili litawasaidia sana sana wakulima. Lakini nitumie fursa hii kuhakikisha kwamba kuhamasisha makampuni yahakikishe pembejeo zote zinakwenda kwa wakati. Tunataka mwezi wa 8 unapoisha, mbolea zote ziwe zimeshafika kwenye mikoa yote Tanzania. Na ni waombe viongozi wa mikoa pale ambapo mwezi wa 8 utakuwa umekwisha, na kama mbolea za kupandia zitakuwa hazijafika, au hizi nilizozisema kama mbolea zitakuwa hazijafika kwenye makao makuu ya mikoa yao, basi watupatie taarifa ili tuweze kuhakikisha kwamba tunalisimamia kwa karibu. Lakini pia niagize Mamlaka ya Usimamizi wa Mbolea TFRA, muhakikishe katu, hakikisheni kila mkoa unapata mbolea zote kwa wakati. Huu ni mwaka wa uchaguzi, tusingependa kwamba mbolea zichelewe. Nataka watu wakiwa wanahangaika na uchaguzi, lakini mbolea ziwe zimeshafika kila eneo, kila mtu anazo, awe na uwezo wa kununua. Matumaini yetu ni kwamba kutokana na kushuka huku, uzalishaji na tija itaongezeka, matumizi ya mbolea yataongezeka, na hivyo kwenda kufikia kwenda sanjari na lile azimio la Afrika ambao tunataka sasa tufikie virutubishi takribani 50. Kwa hiyo nafikiri tutaongeza sasa, wananchi watatumia hii fursa. Aidha, napenda pia nitumie nafasi hii kuwakumbusha wataalamu na wadau mbalimbali, wataalamu wa kilimo, maafisa ugani, wadau mbalimbali kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanahudumiwa ipasavyo, wanaelekezwa njia sahihi za kilimo, wanaelekezwa matumizi sahihi ya mbolea pamoja na pembejeo zingine ikiwemo madawa Lakini zikiwemo mbegu bora na mambo mengine yote. Kwa hiyo ni matarajio yetu hatutapata usumbufu wote. Na hivi karibuni tutatoa taarifa ya tathmini ya upatikanaji wa chakula, na nataka niwahakikishie Watanzania kwamba hali ya chakula ni nzuri na tunataka tena mwakani uzalishaji uongezeke zaidi zaidi na zaidi. Ndio maana tumeamua kwanza kuanza na masuala ya pembejeo ili tuhakikishe hizi pembejeo sasa ziende, watu waanze kuandaa mashamba, watafute ardhi, na nyinyi wanahabari mkatafute ardhi, mlime, tuongeze uzalishaji kusudi nchi yetu tuwe na uwezo wa kujitosheleza kwa chakula, tuwe na mazao ya ziada, tuuze, tuweze kuhudumia nchi zilizoko Afrika Mashariki na zilizoko SADC zitegemee mazao kutoka Tanzania. Hii itakuwa ni hali nzuri sana, na mimi nafikiri itakuwa ni fursa nzuri sana. Mwisho kabisa niwaombe wenzetu vyama vya ushirika kwa nafasi hii watumie nafasi hii kuhakikisha kwamba kwa kweli wanaagiza mbolea kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba angalau gharama zinapungua na wanawahudumia wanachama wao. Itatusaidia sana kuweza kuongeza uzalishaji.